Ukizingatia mimi mtoto wa kike. Nasikia eh?
Usibiede.
Maisha haya na joto lake.
Ah, wapi tena mke wangu?
Naenda kwa rafiki yangu.
Umepata mwaliko?
Yeah.
Au kuna nini huko?
Kuna kitu nafuatilia.
Ah. Basi sawa. Sasa mke wangu samani. Kuna jambo ni kidogo nisahau kukumbusha kwa sababu na au tuingie ndani kidogo.
Hapana mume wangu, tuongelee tu hapa hapa maana mimi ndani nishatoka.
Shatoka. Ah, ni kuhusu hili swala la mtoto. Uhitaji mkubwa na familia, yani furaha ya familia waga ni watoto. Manake
Kweli mume wangu, ila nipe muda tu kuhusu jambo hilo, tunaweza tukaongea hata nikirudi.
sikiliza, uende nalo kama ujumbe kuhusu swala la mtoto. Yani kama umenielewa vizuri kabisa, naomba ulitafakari vizuri zaidi. Kama kuna namna yoyote unaoifanya kwa ajili ya kwamba usipate mtoto, maana wanawake wa siku hizi mnasumbua sana. Saa zingine mtu unaenda kuweka nani njiti pasipo kumhusisha mume wako. Sasa pengine hii na wasiwasi nayo, wahi kurudi, tuliweke sawa. Nimechoka. Nimechoka. Maana wanawake wa siku hizi mnasumbua sana. Saa zingine mtu unaenda kuweka nani njiti pasipo kumhusisha mume wako. Sasa pengine hii na wasiwasi nayo, wahi kurudi, tuliweke sawa. Nimechoka. Nimechoka.
Kosa langu shalijua, wapi nimekosea, niliporuhusu hisia za mapenzi kuingia kati yetu. Ona sasa twagombana, twanuniana bila sababu.
Tiva. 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 Ah, samani Tiva. Eh?
Samani ya nini?
Tiva, lakini nishakwambia kwamba mimi nakupenda.
Hivi nikwambie mara ngapi kwamba sikuhitaji?
Tiva, unihitaji kivipi?
Sio kwamba wewe ni kijana ambaye usiwe na mwanamke yeyote, lakini wewe huna cha kunipa mimi. Mimi nadaiwa kodi, natakiwa kuvaa. Ukizingatia mimi mtoto wa kike. Nasikia eh?
Usibiede. Yaani mimi ndo mwanaume ambaye nimekupenda na natarajia uje kuwa malikia, wife material, mke wangu. Ah.
Wife material bongo. Ela yenyewe ya kodi huwezi kunipa. Kwanza unaweza kunivalisha? Unajua hizi nguo za gharama gani?
Sawa, lakini kila kitu kinatakiwa uvumilivu Tiva. Eh?
Yaani nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikuhitaji?
Tiva, elewa kwamba mimi nakupenda na nakuheshimu sana na natarajia uwe mke wangu, sawa eh? Wa maisha. Tushirikiane katika maisha, tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nikwambie mara ngapi ili unielewe?
Tiva, kuwa mwelewa.
Kaa ukijua huwezi kunilisha, huwezi kunilipia kodi. Kwa hiyo samani sana, usinipotezee muda wangu.
Basi nina 2000 hapa. Tiva. Eti kiberiti. Tiva.
Maisha,
Mayo.
maisha, maisha haya na joto lake.
Mamto vipi? Kama kaa. Naona ile mazingira yasielewelewi kunani? Sijakuzoea pigo zako.
Najua unanikubali, siwezi fanya chochote hapa.
Niambie sasa. Nipe mchongo.
Yaani nimekuita mazingira haya hapa. Kuna kitu nataka tuzungumze, kuna mchongo nikupe. Ila mchongo wenyewe wa kawaida sana. Najua utaweza.
Mchongo wa nini mwanangu? Mbona sielewi?
Yaani kuna rafiki yangu hivi mmoja. Na ana shida hivi moja hivi ndogo tu, na najua utaweza msaidia. Ana shida ipo kwenye ndoa yake, lakini ana shida na mtoto. Yaani hana amani.
Shida ya mtoto?
Yaani ukimkuta kwanza sasa hivi yani ana mawazo kweli, hana amani kwenye ndoa yake, ana shida na mtoto.
Sasa ina maana mimi ndo nimtafutie mtoto au nini? Sijaelewa.
Hapana, sikiliza, mimi najua ushajiongeza hapo nini shida nataka. Yaani kwa hivi huyu hapa ana shida na mtoto, yaani atakupatia pesa kidogo, unapita naye, yaani ukishapita naye nini hivyo yani.
Oa.
Mchongo wenyewe uko hivyo.
Mchongo wa hela, lakini sasa ni mshangazi au ile?
Saizi ya kati kabisa, najua hata utaridhika naye. Utaenjoy pale.
Oa, mimi nina shida na maokoto ujue.
Na kuenjoy na enjoy.
Kama vipi twenzetu?
Hapana. Lazima niweke mazingira sawa, hata yeye mwenyewe niweke sawa na nini vipi. Si nitakucheki tu namba yangu ninayo.
Utanicheki?
Namba yangu ile ile.
Oa, mimi nina shida na maokoto mwanangu. Wewe nicheki.
Kabisa, aminia.
Fanya kweli.
Kama kufelisha, usinifelishe.
Oa, hamna noma. Hamna noma, usiwaze, ishaisha hiyo.
Ehe, bora hata nimekutana na wewe dadangu. Za siku mbili tatu.
Nzuri.
Yaani huu mguu unauona huu, ulikuwa unakuja huko nyumbani kwako.
Na mimi nilikuwa nakuja kwako.
Basi afadhali tumekutana tu.
Kwa kweli kabisa, maana mimi mwenyewe nilikuwa na shida na wewe. Unajua shida?
Ehe.
Ndugu, nina magumu. Shemeji yako kama unavyojua.
Ehe.
Anataka mtoto, nifanyeje?
Mbona swala dogo dadangu hilo nilikwambia.
Ndio tufanyeje sasa?
Hilo la kufanyia tu kazi na mbona nimeshaliweka sawa?
Ndio nimekuja kwako sasa nielewe.
Yaani kama upo tayari, yani hivi unavyoniona hivi, kama upo tayari huu mguu wako, twende.
Yaani niko tayari kwa lolote. Maana yale matusi sijalala.
Kwa lile swala nilokuambia.
Unadhani nimelala?
Kwa lile swala nilokuambia liko tayari.
Sijalala.
Kama twende.
Yaani niko tayari kivyo vyote vile.
Basi sawa, twende.
Twende.
Yaani katika nyumba zote hizi sina hata nyumba moja wala kiwanja. Ni mamilioni ya majumba. Siwezi kukubali tena. Kama alivyosema maisha ni siri. Natoboa na mimi. Ni lazima nitoboe, iwe isiwe.
Maisha haya. Maisha, maisha, maisha haya na joto lake. Maisha haya.